Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, tukiwa katika Jumaa la kwanza tarehe 7 Rajab. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba aliyoyahusisha katika mwezi mtukufu kama huu, atuwezeshe na sisi kupata insha Allahu Ta'ala. Na vile vile tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hii ya Rajab, kila mmoja amkidhie haja zake, na Palestine Mwenyezi Mungu aipatie nusra na izz na faraj insha Allahu Ta'ala, na kila dhalim Mwenyezi Mungu ambadilishe awe ni nasir insha Allahu Ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, mwezi huu mtukufu wa Rajab ni moja katika miezi iliyosajiliwa katika Qur'ani kuelezwa katika aya Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika Uislamu tuna miezi inayoitwa al-ashhurul hurum. Kwa hiyo tuna miezi 12. Kisha katika miezi 12 kuna miezi minne inayoitwa al-ashhurul hurum. Mwezi mmoja umekaa peke yake na mitatu imefuatana. Huo mwezi uliokaa peke yake ni huu ambao kwamba tuko nao, mwezi wa Rajab. Ama miezi iliyofuatana ambayo kwamba ni mitatu ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Kwa hiyo tukimaliza Rajab itakuwa tumemaliza mwezi wa kwanza katika hiyo arba'atun hurum. Tutaingia Shaaban, ni katika miezi ya kawaida ile ya 12. Tutaingia Ramadhan, tutaingia Shawwal. Kisha tutarudi tena kwenye al-ashhurul hurum, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Hiyo ndiyo ambayo kwamba katika hii aya minha arba'atun hurum, ndio hiyo miezi minne. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiita al-ashhurul hurum. Al-ashhurul hurum, ukitaka kuelewa uwepesi wake kimaana, ni kama vile unaposwali kuna kitu kinaitwa takbiratul ihram, na hii inaitwa al-ashhurul hurum. Maana ya takbiratul ihram ni kuwa mimi hii takbira Allahu akbar ndio takbira, kisha al-ihram kuwa mimi nimeingia kwenye jambo, kuna yalokuwa halali kabla ni haramu hivi sasa, yalokuwa halali kabla ni haramu hivi sasa. Wewe ulikuwa wafaa kuzungumza, wafaa kula, wafaa kunwa, lakini kwa takbiratul ihram hufai tena kuzungumza, wafaa tu kufanya yale mazungumzo maalum ya Qur'ani na dua na zile istighfar na tasbih ziloletwa kutoka katika ahadith, mpaka ufike assalam. Ukifika salam, manake sasa nafaa tena kuyafanya yale ambayo kwamba yalokuwa nakatazwa baada ya takbiratul ihram. Na hii arba'atun hurum pia vile vile Kuna mambo ambayo kwamba ni halali kuyafanya nje, lakini katika miezi nne hii hufai kufanya. Katika mambo ambayo kwamba yaliyopangwa ni kupigana vita. Watu walikuwa wakipigana vita. Ikifika katika miezi ya al-ashhur al-hurum, Rajab, vita vilikuwa vinasimama. Shaabani ikiingia watu warudi tena wapigana. Ikifika tena Dhulqaada watu wasimama vita. Wanatoa heshima hii miezi, na hii miezi ilikuwa ikitambulika kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haswa mwezi wa Rajab ndio utakuta katika vitabu wakiandika Rajab Mudhar. Rajab Mudhar. Mudhar ni kabila. Hawa ndo walikuwa wakitukuza mwezi huu kushinda Makuraishi wote. Manake ilipokuja wakati wa vita, kuna wakati wakaona Rajab imeingia na vita vimepamba moto, wakasema kwa nini tusifanye nasia? Ile ikatajwa kwenye Qur'an, innama nasi'u ziyadatun fil kufur. Nasia ni nini? Madamu vita vimepanda moto, huu mwezi wa Rajab tusiuite Rajab, badilishana majina, huyu tutamwita baadaye, wacha tuendelee na vita. Wakakatazwa na sheria, lakini kabila la Mudhar lilikuwa lakataa, lasema itabakia jina la Rajab. Ndo sasa kuipata Rajab ya kweli wasema Rajab Mudhar, waenda kuwauliza kina Mudhar, Rajab ni ya kweli hii? Kwa sababu wao walikataa kuingia kwenye nasia. Kwa hiyo sisi tuko katika moja kati ya miezi minne ambayo kwamba ni al-ashhur al-hurum. Hata fuqaha katika kufahamisha utukufu wa miezi kama hii ni taghlidhu dia. Mtu akiua kwa bahati mbaya huwa anadia yuwatoa ya ngamia 100 au thamani yake. Hata ukigonga accident, umepita bahati mbaya, mtu wa bajaji au mtu apita ndia hukuonana naye, kwa bahati mbaya, dereva wa basi, ukigonga katika sheria, hata kama ni bahati mbaya, ile damu hairuki patupu katika sheria. Ukigonga bahati mbaya hatukui wewe, sheria yaondoa nini? Kuuliwa wewe, lakini ile damu iliyomwagika unatoa dia ya ngamia 100, ile familia unawapatia thamani ya ngamia 100, au wakusamehe au wateremke kithamani, muweze kuelewana, haina shida. Wanasema ukifanya qatl, ukiua katika ashhurul hurum, kunafanya taghlidhu dia, ile dia inapandishwa uzito wake. Na haya ni masala kwa kwenye fiqh. Wale ngamia 100 huwa kuna 20 hiqa, 20 jadha, namna hiyo 20 20, wadogo wakubwa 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 mpaka wenye mimba, ili thamani zitofautiane. Lakini ukifanya katika ashhurul hurum zinabadilika, zinakuwa 30 30, thamani pande juu zaidi, wanaangalia ngamia wa ghali, kuonesha utukufu wa miezi hii ya al-ashhur al-hurum. Na sisi tuko katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab, ulama takriban wote unapofuatilia mawaidha yao, maandishi yao, vitabu vyao, haswa ulama wa nyuma takriban wote, madhhab al-Imam Abu Hanifa, madhhab al-Imam Malik, madhhab al-Imam Shafi'i, madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbal, wote hawa ukiwaangalia wanapofika katika mwezi wa Rajab huzungumzia kufunga. Kwa nini wazungumzie kufunga? Nukta ya kwanza muhimu, twakubaliana sisi ya kuwa hii ni miezi ni al-ashhurul hurum. Ni nini? Ya kuwa imetofautiana na miezi iliyokuwa mingine. Sasa madamu hii ni miezi imetofautiana na miezi mingine, je, ndo tuiangalie? Yaani umeingia kwenye Rajabu kisha ipite hivyo hivyo. Sasa huo utofauti utakuwa uko wapi? Kwenye jina. Ndio maana ulama wakaangalia ya kuwa la, madamu hii ni al-ashhurul hurum, lazima kuwe kuna mambo amaliyan, mbali ya kuwa huu ni mwezi wa shahr haram, Basi vile vile kuna na mambo ambayo kwamba yatafanyika ndani yaoneshe kweli mwezi huu umetofautiana na miezi mingine. Ndio katika mambo aliyozungumza ni kukithirisha ibada kwa jumla, ikiwemo saumu. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa kukithirisha ibada kwa jumla ikiwemo saumu. Ndio maana Al-Imam Al-Qurtubi, huyu ni mufassiri mkubwa, Al-Imam Al-Qurtubi katika hii aya inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Akasema hii fihinna hii, akashika ile fihinna hii, fihinna yarudi kwenye 12 au yarudi kwenye 4. Hizi ni khilafu za mufassirin. Akaeleza kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kuwa msidhulumu nafsi zenu katika hii miezi minne, na kuna kauli msidhulumu katika miezi 12 nafsi zenu. Yani kunao ulama wenye kusema miezi minne na kuna ulama wenye kusema miezi 12. Kisha akasema lakini hii ashhurul hurum ilipoletwa hapa na tukaambiwa fala tadhlimu, na tukarudisha hii kauli katika fala tadhlimu, je, yamaanisha mtu anafaa kudhulumu nje ya miezi minne? Kwa ile kauli yenye kusema ya kuwa msidhulumu nafsi zenu katika hii miezi minne, je, yamaanisha mtu anafaa kudhulumu nafsi yake nje ya miezi minne? Al-Imam Al-Qurtubi akazungumza maneno mazuri kabisa, akasema la, haijamaanisha hivyo. Hii kuletwa aya hii kwa sura hii ni kufahamisha utukufu wa miezi minne. Ni kama Qur'ani ya kwambia hufai kudhulumu miezi yote na miezi minne hii ni zaidi. Ni kama jambo lingine lolote utaliona, waweza labda ukawa wewe ukilifanya ni makosa. Mathalan, kumpiga mtu ngumi au kofi ni makosa. Unapompiga mtu ngumi au kofi barabarani au sokoni, kisha na unapompiga mtu ngumi au kofi kotini, mfano kotini kuna kesi yaendelea, wezi kakupanda kwa ule mwenzako ukampiga ngumi kotini mbele ya jaji, ngumi ile kikanuni itakuwa ni sawa na ile ngumi utakayompiga sokoni? Haiwezi kuwa ni sawa. Ndiyo maana ya hii aya, hufai kudhulumu mwaka mzima, na katika miezi minne hii hufai zaidi. Ni kama kumwambia mtu hufai kumpiga mtu ngumi, na katika koti hufai kumpiga zaidi. Hiyo ndio inakuwa maana ya hii aya. Na hili jambo utaliona hata sisi kawaida, mtu aweza kufanya jambo kwa mwenzake, wewe ukamwambia basi hili jambo alifanya hata mbele ya macho yangu, yani ungelifanya huko nje, lakini wewe unapolifanya jambo hili mbele ya macho yangu, jambo lenyewe ni kosa na wanikosea na mimi kwa umelifanya mbele ya macho yangu. Hii ndio ni kaida na ndiyo ilivyokwenda katika hii aya. Al-Imam Al-Qurtubi akaendelea akasema ya kuwa ikiwa aya hii inatufahamisha tusidhulumu nafsi zetu katika miezi minne hii, kwa kauli wanaosema ni miezi minne, na kudhulumu haifai siku zote, basi sheria inapoonesha ubaya wa jambo na ikazidisha na madhambi juu yake, bimaana ukiua nje au ukifanya jambo la dhulma ya nafsi yako nje, basi unapofanya ndani ya miezi minne hii madhambi yake yanazidi. Hiyo ndo maneno ya Imam Al-Qurtubi, ya kuwa mtu ambaye kwamba atazungumza urongo, Umefanya dhulma ya nafsi yako. Unapokuwa umeitupa Qur'ani, umeidhulumu nafsi yako. Unapokuwa umetupa swala, umedhulumu nafsi yako. Unapokuwa hata umetupa swala ya jamaa, umeidhulumu nafsi yako. Kumdhulumu mwenzako ni madhambi, na kujidhulumu nafsi yako pia ni madhambi. Haifai mtu kujidhulumu nafsi yake. Mtu atajidhulumu vipi nafsi yake? Ni kuwa ana fursa za kufanya mambo ya kumkurubisha kwa Mola, mambo yale asiyafanye. Umejidhulumu nafsi yako. Usione dhulma ni kumdhulumu mtu pesa, nyumba, haki. La, hilo liko, lakini kuna na kujidhulumu wewe, na wengi hujidhulumu nafsi zao. Ana fursa ya kusimama usiku kufanya qiyamul layl, lakini hatoipatiliza. Na huyu huyu atapata fursa ya kuangalia mpira usiku, ataangalia. Ni dhalim wa nafsi yake. Vipi umepata nguvu ya saa 7 za usiku kuangalia mpira na hukupata nguvu katika kuinuka kusoma Qur'ani au qiyamul layl kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Wewe ni dhalimun li nafsi, waidhulumu nafsi yako. Mtu ataweza kufanya mazoezi siku hizi mpaka wanawake mashallah, kila mtu ataka kuwa na mwili mzuri, watu wazurura kweli kweli, za alfajiri za alasiri, kunani, wajua exercise yaleta afya. Naam, exercise yaleta afya, afya ni jambo lahitajika, lakini kama unavolinda mwili wako uwe na afya, umeilinda wapi imani yako iwe na afya? Exercise za iman, shika Qur'an, haitoi jasho, haiumizi viungo, lakini kwa vile ile utaonekana na watu mwili wako ni mzuri, uko radhi kuchoka, uko radhi kutoa majasho, uko radhi jisali zima utembee, uko radhi utoe pesa ukanunue sports boot, uko radhi utoe pesa ununue hiki na hiki ili ujiweke vizuri katika kufanya exercise yako, lakini hujakuwa radhi kuwa na mswahafu mzuri ndani ya nyumba. Pesa za kutoa mswahafu mzuri huna, mpaka utafute wa bure, na nguo hutafuti za bure, wenda mwenyewe shopping wanunua. Hii ndio ni dhulma ya nafsi. Pesa zako katika ghurur, katika dunia, katika mubah. Sheria haijakukataza katika mubah, lakini kwa nini msimamo huo unautumia huku huutumii na huku? Hiyo ndio ni dhalim ala nafsi, ndio tunalokatazwa, mtu asidhulumu nafsi yake. Kila jambo ambalo kwamba waliona walifanya katika dunia yako, jaribu kukompea, hili nilolifanya huku, lipi la huku nimelikanyagia sijaliweka sawa, hili nalo liweke sawa na lile enda nalo, ukibalance umekwenda sawa, lakini ukilemea umedhulumu nafsi yako. Na hii aya tumeambiwa nini? Tusidhulumu nafsi zetu katika al-ashhurul hurum, madhambi yake ni zaidi, na kudhulumu nje pia huruhusiki, lakini madhambi yake ni ya kawaida. Al-Imam al-Qurtubi alipoendelea kueleza ya kuwa hapa kuna madhambi ya ziada kwenye al-ashhurul hurum, akasema na sheria yetu hakuna mahali patakuwa pana madhambi ya ziada isipokuwa na thawabu katika mahali pale huwa yana ziada. Ikiwa tutakubaliana kulingana na nasi, mtu anayedhulumu nafsi yake katika al-ashhurul hurum madhambi huongezewa, basi automatic na mtu anayefanya amali njema katika al-ashhurul hurum thawabu zake huongezwa. Hakuna katika sheria ya kuwa hapa pana madhambi nyingi thawabu ni zile zile, la, madhambi mingi thawabu nyingi. Ndiyo maana mwezi wa Rajab watu wakawa, wazee wetu hufunga mwezi mzima, mwezi mzima akaufunga kwa sababu kuna thawabu nyingi. Na masala ya kufunga mwezi mzima wa mwezi wa Rajab kwa madhhabi ya al-Imam Abu Hanifa wanasema ni sunna, yafaa mtu afanye hivyo.
Kwa madhhab ya al-Imam Malik asema yafaa mtu afanye hivyo. Kwa madhhab ya al-Imam Shafi'i yasema mtu anafaa afanye hivyo. Na wanapoeleza katika sunan wanaeleza saumu Rajab. Madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal ambao kwamba ndio wanaoyafuata Saudia, hawa ndio wanaosema kufunga mwezi mzima ni makruhu, hawasemi haramu kama wanavyosema hawa wengine wa sasa. La, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal wanasema kufunga mwezi wa Rajabu mzima ni makruhu na kuiondoa karaha kula siku moja. Kwa hiyo ni kama kusema hivi, madhahibi yote la utafunga siku 28 yafaa, hata madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kufunga mwezi mzima ndio madhahib matatu anasema yafaa. Al-Imam Ahmad bin Hanbal asema la, hata siku moja yatakikaniwa ule, na lau hutokula utafunga. Sijasema ni haram, nasema makruh. Sasa anapokuja mtu akasema ni haram, ni bid'a, iko nje ya madhahib manne. Hiyo ndio ni bid'a. Ukisikia bid'a ziliyoko ni kumkataza mtu kufunga mwezi wa Rajab, kwa sababu madhahibi yote hayako namna hiyo. Hata yule ambaye kwamba alokataza kama tunavyokariri ni madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbal, na anazungumzia karahia, na hiyo karahia yaondoka kwa kufanya nini? Kufunga walau siku moja. Kwa hiyo wale wanaofunga mwezi wa Rajab msibabaishwe, fungeni. Hakuna uharamu wa mtana wala uharamu wa usiku wala bid'a wa mtana wala bid'a wa usiku. Msitatizwe. Hawa nije kujitokeza tokeza na kuharamisha, hawajakuwa na umakini tu kidogo wakaangalia mambo vizuri. Basi akiangalia tu mambo vizuri ataona la, haya mambo sivyo hivi, hayajafika katika haramu. Huwezi kumwambia mtu haramu kufunga. Haramu ya kufunga ni Idi ya Fitri, haramu ya kufunga ni Idi al-Adha, haramu ya kufunga ni yaumu shaki, na haramu ya kufunga kwa khilafu ya ulama ndani yake ni ayamu tashriq. Lakini saumu Rajab ni saumu ambayo kwamba yafungwa, na hadithi ambayo kwamba yenye kuunga mkono ni ile hadithi ya Bahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba kama huyu alikuwa na afya nzuri, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kufunga mwaka mzima. Basi Mtume akawa yuenda naye akimpunguzia, akimwambia la, usifanye hivyo, punguza punguza, mpaka akafika akamwambia sum minal hurumi watruk, sum minal hurumi watruk. Hadithi ni sahih. Sum, funga katika miezi ya hurum na uache. Na Rajab ni katika hurum, na hii uache ndo akaishika al-Imam Ahmad bin Hanbal akasema kula hata kama ni siku moja, kwa sababu ya ile Mtume aliposema watruk. Hii ndo ilmu, hii ndo tahqiqi ya ilmu. Lakini masala ya watu walikuwa wakifunga wakifunga, muda ghafla pap uwastopishe ibada ya kujikurubisha kwa Mola, huna haya, na vitabu viko wazi kwa madhahib kama haya na kauli hizi ambazo kwamba tulizozizungumza, inakuwa si sawa. Kwa wenye kufunga wafunge, na mwenye kufanya ibada za ziada kama maneno ya Imam al-Qurtubi tulivyonukuu ya kuwa madamu katika mwezi wa Rajab madhambi mtu anapoyafanya yanaandikwa ziada vile vile, na unapofanya amali njema pia vile vile zinaandikwa ziada. Kisha ulama vile vile wanapozungumzia mwezi wa Rajab wanatuambia mwezi wa Rajab ni mwezi wa kuweka mbegu. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa kuweka mbegu. Kisha mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kunyunyiza maji. Kisha mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuvuna. Hata ulama katika istiqra zao, istiqra yani ni kufanya research, ndio tuita istiqra katika ilmu al-mantiq. Mtu akafanya research ya jambo. Katika istiqra yao wanasema mtu anayeanza ibada Rajab, akaanza kufunga funga, fungua mswahafu, labda kitambo ameutupa kuanzia Ramadhani ilivyokwenda. Kuna watu kutoka Ramadhani ilipomalizika Ndiyo Qur'ani ilikuwa ni mahjura, lakini hajakuwa mahjura kwenye TikTok, hajakuwa mahjura kwenye YouTube, hajakuwa mahjura kwenye Facebook, kule ndiyo kumezidi. Lakini Qur'ani ameitupa, darsa amezitupa, msikiti ametupa, mambo ya kheri ya hapa na pale ameyatupa. Sasa istiqra ya ulama yasema ya kuwa mtu anapoanza kufanya ibada Rajab, tayari utaanza kushika mswahafu, kufanya bidii qiyamul layl saa 10:30, yani huwezi kushikwa na kensa wala kitwa wala maradhi wala homa ukiamka saa 10, haiwezekani. We amka saa 10:30, jikaze, mwambie musingizi wako, leo mimi naamka lillah wa fillah. Kama vile mara nyingine naamka kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya appointment, kwa sababu ya safari, watu wainuka, kwa sababu ya skuli, kwa sababu ya kumtayarisha mtoto. Basi na mimi leo nainuka lillah, nataka kukaa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tawadhe, swali, soma Qur'ani, subiri adhani alfajri, swali salatul fajri na sunna kabla yake, soma Qur'ani. Hii 1 hour utaiona kaburini mambo yake, utayaona akhira ni kitu gani kile ulichokuwa ukikifanya kwa 1 hour, kuanzia kabla alfajr kwa nusu saa na ukaendelea na mbele, utajua. Na utajua maakaunti yako yote hayana maana mbele ya Qur'ani uliyoisoma, na utajua biashara zako zote hazikuwa na maana mbele ya sijda uliosujudu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla alfajri kwenye qiyamul layl. Na utaona mbio zangu zote na majasho nilotoka na taabu niloipata haina maana yoyote mbio nilizokwenda mbele ya sijda niloisujudu kabla adhani alfajr. Huyu ndiyo mu'min ajua kutafuta na kufungua akaunti zisizofilisika. Huyu ndiyo mu'min anayejua kutafuta na kukusanya vitu ambavyo kwamba vitamfaa yeye mwenyewe, hazitarithiwa na watu. Majumba yatachukuliwa, pesa zitachukuliwa, magari yatachukuliwa, lakini swala zako, sijda zako, Qur'ani yako, sadaka zako, hizo ndo utaenda nazo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kuanza. Mtu anayeanza ibada katika mwezi wa Rajab, Ramadhani huifanya yote kwa usalama, hachoki katikati. Anayeanza Rajab hatokuwa katika wale kumi la kwanza, maanake kumi la kwanza hii misikiti wa safu tatu, safu nne, kumi la pili kukabakia mbili, kumi la mwisho kukabakia nusu safu. Wale wa nusu safu wale ghaliban ilianza Rajab mambo, na wengine sio Rajab, ni mwaka mzima yuwaswali msikitini. Ndio mpaka ulama wanatutolea mifano, ni nani mchezaji mpira kama mechi ni mwezi ujao akae tu mpaka siku ya mechi aingie mpirani acheze, kama hatopindwa mishipa. Mifano tu ya kimchezo namna hiyo waizungumza, ya kuwa haiwezekani. Madamu kuna mechi lazima tutaanza mazoezi, kisha tucheze mechi ndogo ndogo za kujiandaa kabla ya tarehe. Ndio sasa mishipa na mwili wa umeingia kwenye line. Au utakwenda bado ukipiga mpira badala ya kwenda hivyo enda huku, miguu haishiki, haijafanya mazoezi ya kutosha. Wapiga mpira na wewe pia waanguka kabisa, huna balance ya mwili kwa sababu hukuanza huku polepole kuizoezesha. Ndio wale sasa wakiingia kwenye Ramadhani, tarawehe raka 20, hii siku ya pili, siku ya tatu chomo, meshahepa. Kwa nini haanzi huku nyuma akasikia ladha ya Qur'an, akasikia ladha ya ibada, akasikia ladha ya qiyamul layl? Kwa hiyo mwezi huu wa Rajab ambao kwamba tuko nao hivi sasa ni mwezi wa mbegu na kuandaa ardhi. Tuanzeni ibada hivi sasa, ambaye kwamba ameitupa Qur'ani aanze kufungua hata kama ni karatasi moja, ambaye kwamba hana qiyamul layl hata kama ni kurusharusha, leo afanye, kesho alale, kesho kutwa afanye, siku mbili tena alale, siku nyingine tena ainuke namna hiyo. Yule ambaye kwamba amekimbia msikiti mpaka Jum'a na Jum'a aanze sasa kujikazakaza, Aende kwenye swala ya dhuhuri, magharibi, aanze kurudi rudi kuanzia mwezi wa Rajab. Shaaban mambo yatakuwa mazuri, na Ramadhan ndo utavuna. Huwezi kumeza na kupalilia na kuvuna katika mwezi wa Ramadhani, hilo hakuna. Ni sasa tumeze, Shaaban tutie maji, Ramadhani ndio tuvune, iwe ibada tuzisikia kwa raha. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la khairi. Ajalie mwezi wa Rajab huu ni mwezi wa mwanzo mwema na faraj insha Allah Taala kwa ndugu zetu wa Palestine. Wal afwa minkum.